Kwa upande wa sekta ya nishati, Mheshimiwa Rais alipokea mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji ya bwawa la Mwalimu Julius Nyerere unaoweza kuzalisha megawati 2115 ukiwa takribani asilimia 37, ambapo hadi sasa Aprili 2024 kwa taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa za utekelezaji ulishafika zaidi ya asilimia 97.43, na kwa sasa utekelezaji umeshakamilika, uko hatua za mwisho za ukamilishwaji na tayari umeshajaribiwa na tayari tumeanza kupata megawati takriban 235 na hivyo kuongezwa kwenye upatikanaji wa umeme, na ndio maana nchi imetoka kwenye katika ya umeme na mgao wa umeme ambao ulishaanza kulikumba taifa letu. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita imekamilisha pia ujenzi wa njia za kusafirishia umeme wa msongo wa kilovoti 400 na kujenga kituo kipya cha kupoza umeme cha Chalinze cha kilovoti 400, 220 na 132 na kimeanza kutumika kuingiza umeme katika gridi ya taifa. Kwa upande mwingine, serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa njia za kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 wenye urefu wa kilomita 414 kutoka Singida hadi Namanga kupitia Babati na Arusha, na gharama za mradi huo ukiwa ni takriban dola 258. Aidha, miundombinu yote yenye kusafirisha umeme imekamilika na umeme umeanza kusafirishwa kutoka Singida hadi Arusha. Hadi muda huu utekelezaji wa mradi huu umewezesha grid hiyo ya upande wa mashariki ya the East African Power Pool kukamilika. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mradi wa ujenzi wa njia za kusafirishia umeme wa msongo kilovoti 400 kutoka Iringa kupitia Mbeya, Tunduma hadi Sumbawanga, pamoja na ujenzi wa vituo vya kupoza umeme vya Kisada Iringa, Iganjo Mbeya, Tunduma na Sumbawanga umefikia zaidi ya asilimia 27 ya utekelezaji. Gharama za mradi huu ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 615. Mradi huu unalenga kuunganisha gridi ya taifa na nchi za kusini mwa Afrika and the Southern Africa Power Pool. Kwa upande mwingine, serikali imeanza kutekeleza mradi wa ujenzi wa njia za kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 132 kutoka Malagarasi hadi Kidahwe mkoani Kigoma. Kazi hii inaenda sambamba na kazi ya ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme wa megawati 49.5 kwa kutumia maporomoko ya maji ya mto Malagarasi. Mheshimiwa Spika, si kazi hii tu ya usafirishaji, lakini hadi kufikia Mei 2024 serikali kupitia wakala wa nishati vijijini imeunganisha umeme kwenye vijiji 11,973 sawa na asilimia 97.2 ya vijiji vyote hapa nchini, na wakandarasi wanaendelea kukamilisha uunganishaji wa umeme katika vijiji vilivyobaki, na vile vile vitongoji 32,827 kati ya 64,359 nchi nzima vimefikishiwa huduma ya umeme. Kazi hiyo inaendelea hadi vitongoji vyote vitakapokamilika. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, serikali kupitia TPDC inamiliki asilimia 15 ya hisa. Hadi mwezi Mei 2024 serikali imelipa jumla ya dola za Kimarekani 307.3 sawa na asilimia 99.8 ya kiasi kilichokuwa kinatakiwa kulipwa. Kazi mbalimbali zinaendelea za utekelezaji ambapo shehena za mabomba ya mradi yenye jumla ya urefu wa kilomita 600 zimewasili hapa nchini, na kazi hiyo itaendelea kulaza mabomba, inatarajiwa kuanza Agosti mwaka huu 2024, na mradi huu unatarajiwa kukamilika Disemba 2025. Mafanikio haya katika sekta ya nishati ni ishara kwamba mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati upatikanaji wa umeme wa uhakika nchi nzima uweze kukamilika. Hakika mama anatosha, mitano tena.